Siasa zinazozingira uagizaji wa sukari kutoka mataifa mengine zinaendelea kuchacha huku misimamo mikali ikiendelea kutolewa. Viongozi katika maeneo ambayo yanazalisha sukari nchini wanaitaka serikali kuwajibika na kutoa miundo misingi ambayo itamlinda mkulima.
Kiwanda chenye kiko katika Bungoma County yenye inafanya kazi ni Nzoia peke yake. If you allow that sugar to come to this country, Nzoia will go down. Mumias will go down. All these sugar factories will go down. Na sisi, the biggest problem that we have in Bungoma County saizi ni unemployment.
Kwa wiki tatu sasa, mjadala wa mikataba inayodaiwa kutiwa saini baina ya Kenya na Uganda unaendelea kuliteka taifa, ila kwa sasa umechukua mkondo wa kisiasa na kuacha wanasiasa kulaumiana. Wakenya bado wanasubiri kujua ukweli waliotendeka katika ziara rasmi ya Rais Uhuru Kenyatta katika taifa la Uganda.
Nataka tuungane pamoja kustumu hii maneno ya kuingiza sukari hapa kwetu. Wangapi wamesema hapana? Wacha nione kwa mkono. Hata kama bei yake ni rahisi namna gani, wananchi, tusiruhusu hiyo.
Ile kazi ameletwa kufanya pale ni kuleta magunia ya sukari kutoka Brazil na kutoka Uganda, waingize Sony, alafu waweke kwa magunia ya Sony.
Tukiruhusu hiyo, hii ulimaji wa miwa hapa itaharibika na itapotea vile pamba ilipotea, kahawa ikapotea, kila kitu ambayo mkulima anaweza fanya inaharibika.
Lakini hata viongozi kutoka maeneo hayo yanayozalisha sukari wakiendelea kupinga kuagizwa kwa sukari, wanasiasa kutoka mrengo wa Jubilee wanawakashifu wenzao kwa kile wanachokitaja kama kukwamiza juhudi za ushirikiano baina ya mataifa ya Afrika Mashariki.
Let us not fool Kenyans, and let us not be fooled as Kenyans that this is about sugar. This is not about sugar. This is about killing the East African community, killing the protocol, and killing the unity of our brothership and our brotherhood in the East African community region, and ultimately frustrating the unity of Africans in the AU, which is what we're all seeking to achieve.
It is hypocritical for the leader of the opposition. We know, of course, he is suffering from the huge loss that he suffered when the President of the United States, POTUS, visited Kenya, and he said very categorically that he has full confidence in the presidency of His Excellency Uhuru Kenyatta.
Alasiri hii, kaimu waziri wa kilimo Adan Mohamed anatarajiwa kuwa na kikao na kamati ya bunge la kitaifa ya kilimo kujadili kilichojiri Uganda katika ziara ya Rais Uhuru Kenyatta. Kennedy Mureithi, QTV.